Mwendelezo wa ripoti za kimahakama, na hii ni ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo upelelezi wa kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu Peter Gasaya anayekabiliwa na mashtaka mawili ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi bilioni 5.13 na utakatishaji wa fedha bado haujakamilika. Wakili wa serikali Eva Kasa ameieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Amiri Msumi ya kwamba upelelezi wa upande wa jamhuri haujakamilika, hivyo anaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo. Kwa upande wake, wakili wa utetezi wa Bea Kunge alidai ya kuwa hana pingamizi, hivyo anaiomba jamhuri kufanya jitihada za kukamilisha upelelezi huo kwa haraka. Kwa mujibu wa kesi ya msingi, inadaiwa kuwa kati ya Januari 1 ya mwaka 2020 hadi Disemba 31 mwaka 2021, Gasaya akiwa kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jatu alijipatia kiasi cha shilingi bilioni 5.13 kutoka katika SACCOS ya Jatu kwa njia ya udanganyifu. Mshtakiwa pia alijipatia kiasi hicho cha fedha kwa madai ya kwamba angeizalisha kwa kuwekeza katika mazao ya kilimo na kuipatia kampuni faida zaidi, huku akijua kuwa sio kweli. Mashtaka mengine inadaiwa kwamba Gasaya katika benki ya NMB tawi la Temeke alitakatisha fedha hizo ambazo zilikuwa katika akaunti ya Jatu. Alifanya hivyo huku akijua fedha hizo ni mazalia ya kosa la awali la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kesi imeahirishwa hadi hapo Januari 29 ambapo itaitishwa tena mahakamani kwa ajili ya kutajwa. Mimi naitumika na bana, hizi ni ripoti za kimahakama. Endelea kukaa nasi kwa taarifa na matukio zaidi.